Jambo nyote na karibu tena katika kipindi hiki changu cha Tujifunze Kiswahili, kipindi ambacho nakipeperusha hewani kwa minajili ya kufikia popote ulipo. Kama nilivyosema awali, kwa majina naitwa Mwalimu Calvin Ogello kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima iliyoko hapa jijini Nairobi.
Na leo mpenzi mwanafunzi, leo tutatazama maudhui ya utamaduni na uhafidhina kama ilivyojitokeza katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kama kawaida, tutaeleza kwanza maana ya utamaduni na maana ya uhafidhina. Wanafunzi, utamaduni ni mila, desturi, asili, jadi, imani na itikadi za kundi la watu au jamii fulani. Kwa upande mwingine, uhafidhina unaweza kutazamwa kama hali ya kutopenda mageuzi au mabadiliko ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Hivyo swala hili la utamaduni na uhafidhina linaweza tazamwa kwa kuongozwa na swali hili la swali ambalo litatuongoza leo ni eleza namna ambavyo swala la usasa na ukale ulivyoangaziwa katika tamthilia Bembea ya Maisha. Je, unapokumbana na swali kama hili katika mtihani wako wa kitaifa utalijibu vipi? Utabidi unapotazama swala la usasa na ukale, swali hili litakuelekeza katika swala la utamaduni na uhafidhina. Ndio maana leo hii basi nitakuongoza moja kwa moja kuchambua hoja mbalimbali ambazo utatumia kueleza maudhui ya utamaduni na uhafidhina katika Bembea ya Maisha. Kwanza, tutatazama utamaduni unavyojitokeza katika urithi wa mali. Jamii hii iliamini kuwa mtoto wa kiume ndiye anayefaa kurithi mali ya wazazi wake. Kwa hakika, Dina anamueleza Kiwa kuwa watu walimtia Yona maneno kuwa lazima awe na mrithi. Walimtaka aoe mke atakayemzalia watoto wa kiume kwa kuwa kwa maneno yao Sara alikuwa ameshindwa. Pili, ni kwamba swala hili la utamaduni linaweza tazamwa kwa kuangazia kazi za nyumbani. Kuna kazi zilizotengewa wanawake kama vile upishi, ambapo Sara anamwambia Dina kuwa waume zao hawangeweza kuwasaidia katika kazi za nyumbani kwa vile mila na desturi zao ziliwajenga hivi walivyo. Yaani kwake kwake mtu lakini hajui hata chumvi inakowekwa. Sara anazidi kumwambia Dina kuwa dunia ikijua kuwa mume wako anakusaidia jikoni, itasema kuwa unashusha hadhi yake na kwa mizani ya jamii utakuwa unajivulia nguo. Ni hali ya tashtiti kwa hakika, ni kama ule ubabe dume wa wanaume katika jamii hii unachorwa kwa tashtiti, ni kama wanachekwa kiwango fulani kwamba ni kwako nyumbani lakini hatujui pale chumvi inakowekwa. Hakika mwandishi alikuwa anaangazia hasa jinsi ambavyo wanaume wa jamii hii walivyokuwa wameweka ubabe dume mbele kiasi cha kwamba hawangeweza kuingia jikoni kumsaidia mke. Tatu, utamaduni unatazamwa katika wazazi kutolala kwa wakwe wao. Kwa hakika ilimbidi Sara kwenda kulala kwa Asna kwa vile hangeweza kulala kwa Bunju. Neema anamwambia Bela kuwa mila hizo ziliwafanya watumwa, kwani wazee wake hawangeweza kulala kwa mkwe wao. Bunju kwa upande mwingine anamkumbusha Neema kuwa alikwisha mueleza mipaka ya mahusiano yao, kwamba katika nyumba hiyo yao hawangeweza kukaa na wazazi wake au hata wazazi wa Neema. Itakuwa ni laana kwa vile mila na desturi zao hazikuruhusu hilo, na hata mamake Neema alielewa hilo. Nne, tunaweza utamaduni wa kuangazia kutothaminiwa kwa elimu ya wasichana. Sara anamwambia Asna kuwa siku zao elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo, kwamba yeye aliachia darasa la 7, naye Luka kwa upande mwingine akiwa kule kwake pale ambapo alialika wazee wenzake kama vile akina Beni na Yona, anamwambia Beni na Yona kuwa zamani mila zao hazikuwaruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu, lakini sasa mambo yamebadilika, kwani watoto hao wanaenda shuleni. Tano, swala la utamaduni linaweza tazamwa kwa kuangazia kuozwa mapema kwa wasichana. Ni kweli kwamba katika jamii hii wasichana walikuwa wakiozwa mapema. Hili linadhihirika wakati Sara anamwambia Asna kuwa siku zao msichana akisha kubalehe basi alikuwa hana amani, shinikizo moja kwa moja mpaka aozwe. Anazidi kumweleza kuwa yeye hakusoma kwa vile hakuyamudu masomo. Kwa hakika hakumpata wa kumshika mkono na kumpa chonde chonde ya shule. Sita, natazama utamaduni unavyojikita katika majukumu mengi ya kifungua mimba. Hili hasa linaelezwa kwa kumtazama mhusika Neema. Yona alimtarajia Neema kubeba mzigo wote mle nyumbani. Anasema kuwa kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Kwamba mtu itakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea. Haya ni maneno yake Yona na alipokuwa akimwambia Sara mkewe. Kwa hakika Yona alikuwa akisema haya akirejelea mtoto wake Neema kwamba alifaa kumsaidia kwa kila hali. Neema anamwambia mamake kuwa japo Asna anaona kuwa hakuchagua mume vizuri, yeye alimwelewa Bunju alivyo. Kwamba Bunju alikuwa ni kitinda mimba, amelelewa na wakubwa wake. Mahitaji ya wazazi wake yalishughulikiwa na hao wakubwa wake, wala hajazoea majukumu kama yale aliyoyatekeleza yeye. Bunju anajua kuwa familia ni yeye, mke na watoto. Zaidi ya hapo, kwa Bunju ni mzigo. Saba ni kubariki mavuno ya kwanza. Hili tutaiangazia kwa kutazama pale nyumbani kwake Luka, ambapo Luka alikuwa amealika marafiki zake ama wazee wenzake Beni na Yona. Alipokuwa katika kikao hicho, baada wao kula, walikuwa wakianywa kinywaji chao, na Luka anawaambia wenzake kuwa Luka aliwalika wazee wenzake Beni na Yona nyumbani kwake ili kushiriki naye chakula cha mchana pamoja, na baadaye kuwapa kila mmoja bilauri yenye kinywaji. Anazidi kueleza kuwa hivyo ndivyo walivyofanya wazee wao. Mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka. Nane na mwisho ni kuwa tunaweza angazia swala hili la utamaduni kwa kutazama mafunzo ya unyago. Hili linajitokeza kwa kauli yake Sara. Sara alikuwa akimshauri Neema dhidi ya kushindana na mumewe katika ndoa. Katika ushauri huu basi, Sara anamweleza Neema kuwa afanye werevu na hekima, isije ikawa kuwa wanashindana. Wachezaji wa timu moja watashindanaje? Kwamba marehemu nyanyake alipowapa mafunzo ya unyago, aliwaeleza kila walilofaa kutenda. Maarifa hayo ndiyo Sara aliyotumia na kufikisha akina Neema hapo walipo. Vinginevyo, anamwambia Neema kuwa kama asingefuata maarifa hayo, basi vinginevyo angefukuzwa au kuumizwa vibaya akashindwa kuwainua. Ni ushauri ambayo Sara anampa mtoto wake Neema dhidi ya kutoshindana na mumewe, kwamba afuate mafunzo kama yale aliyopewa na nyanyake baada ya kutia unyago.
Nimefika mwisho wa kipindi hiki cha leo, mpenzi mwanafunzi. Kama kawaida yangu, na alika tena katika kipindi kijacho, nikitumai kuwa tutaonana tena. Kila laheri, kwa heri kwa sasa.